Mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto ameachiliwa baada ya kuzuiliwa na polisi kwa zaidi ya saa 3 kufuatia matamshi ya kumshambulia serikali na Rais Uhuru Kenyatta kwa kusema kuwa serikali iliwatelekeza waathiriwa wa mkasa wa maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Pokot Magharibi mwaka uliopita. Na sasa tunajumuika naye Collins Shitiabayi. Hapo awali tukizungumza nawe walikuwa bado hawajaachiliwa ama hajaachiliwa yule mbunge, na kulikuwa na baadhi ya watu katika nje ya kituo hicho cha polisi alikokuwa akizuiliwa. Ametoka, amesemaje Shitiabayi?
Hassan, mheshimiwa yupo hapa, alikuwa anahutubia wafuasi wake punde tu baada ya kuachiliwa kutoka makao makuu ya polisi kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba alishambulia serikali na Rais Uhuru Kenyatta tarehe 10 mwezi wa 12 wakati wa ibada ya wafu ya wale ambao waliangamia kutokana na janga la mkasa wa maporomoko ambao ulitokea katika eneo hili tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka uliopita. Na Moroto anasema kwamba ilikuwa hali ya kulia, na anasema kwamba ilikuwa mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba wale waathiriwa wanapata fidia. Na niko naye hapa mheshimiwa, hapo awali ulikuwa umetuelezea kwamba ulikuwa umekuja tayari umevaa koti, umevaa nini, ulikuwa unafikiria ni kama kamata ya siku ya Ijumaa. Ni masuala yapi ambayo yalikuleta hapa na umekuwa ukiandikisha taarifa kwa zaidi ya saa 3?
Basi kwanza nataka nishukuru Mungu kwa ile ambayo imefanyika leo. Hii ni kama miujiza na nashukuru sana vile watu wa security, DCI na timu yake wali handle the case, walifanya kwa ile njia ya kiutu. Najua mara yangu si ya kwanza kupitianga mambo kama haya, lakini that's why nimekuja leo kwa sababu nikijua hii haionyeshi chafu, hata kama nakaa mwezi mmoja unakaa namna hiyo, hata viatu bas. Lakini nashukuru vile imeenda na wale najua ni statement imeandikwa, najua hata wale watapewa pia wataelewa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni siku ya machozi, na ikiwa ni machozi, ikiwa ni wale, mimi ni mwalimu, wale ambao waliathirika ni wale tulikuwa nasoma nao shule, wengi wao walikuwa Ortum Secondary School, ni wale tulikuwa nao college, ni wale tumetembea nao wakati tunafanya campaign. Unajua Kapenguria hapa ndio kila kitu, ndio store ya mali watu wanakaa.
Mheshimiwa, je, unajutia matamshi ambayo ulitoa wakati huo? Unajutia?
Mimi hapana, hakuna kitu najutia kwa sababu nilisema ni ile ambayo nilisema na nililia vile. Unajua ukilia ndio unatoa ile iko ikakusumbua roho. Nilisema yangu na lakini sikutukana mtu. Nilisema kwamba hapa hata saizi as we talk kuna watu hawajapatikana, lakini tumehakikishiwa hata na rais kwa ile speech yake alifanya juzi kule Mombasa kwamba hata wale waathiriwa wenye walifanyika hapa watapata haki yao. Sasa hapo sasa hata mimi naanza kupoa. Kwa hivyo nasema kwamba haki ifanyike, hata mjumbe wa area hiyo kwa hapa hivi, ili kila mtu, unajua leo ilikuwa ni wale ambao wameumia, kesho inaweza kuwa mimi. Kwa hivyo ndio lazima tuchunge kitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi ni hivyo.
Mheshimiwa, ni wakazi wako ambao waliweza kuathirika na ikaletea Mheshimiwa Moroto shida, wamepata afueni katika maeneo hayo?
Nataka niseme ya kwamba ile mambo ambayo ilifanya Mheshimiwa Moroto akuja andike statement leo ilikuwa ni wakati wa maombi ya wale ambao waliathirika, na wengi walitaka upande ya Tamkala ambaye ni Sigor constituency. Ndio maana hata leo niko hapa na Mheshimiwa Moroto kwa sababu yale matamshi ilikuwa ni kulia. Alafu ya pili, kufika wakati huu sasa wale ambao waliathirika walipoteza makazi yao, sasa iko mpango ya kuwajengea manyumba. Kwa jumla tu karibu watu 228 katika kaunti ndio waliathirika. Na kwa hivyo watu sasa wako na mpango ya kuwatafutia makazi. Asante.
Ni mbunge wa Kapenguria, hata namuona hapa anacheka kidogo, anasema alikuwa amekuja tayari, alikuwa anafikiria atakaa hadi siku ya Jumatatu ndiposa aweze kufikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo, lakini sasa amewachiliwa. Na bado nimezungumza na maafisa usalama katika eneo hili, wanasema kwamba wamechukua taarifa kutoka kwake na uchunguzi bado unaendelea, ndiposa watajua ni hatua gani itachukuliwa baada ya hapa. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabayi. Hassan, kazi iendelee.